Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Raundi ya tatu Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea hapa katika dimba la Manungu Turiani. Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni raundi ya tatu ikiendelea hapa kati ya Mtibwa Sugar ama wakatamiwa kutoka mkoani Morogoro dhidi ya Ihefu. Na ukiangalia michezo mbalimbali iliyopita ya Mtibwa Sugar waliweza kuibuka na ushindi katika mechi kadhaa, lakini katika upande wa Ihefu walichezea vichapo mbalimbali. Na hii ni Henge TV na utayapata matangazo ya moja kwa moja popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi tu endelea kuwa nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na uwe mwanafamilia bora wa Henge TV. Na tunavyoongea sasa ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Manungu Turiani Morogoro. Mtibwa Sugar wapo uwanjani dhidi ya Ihefu. Na ukiangalia mechi kadhaa za Mtibwa Sugar mbili zilizopita za Ligi Kuu Tanzania Bara, moja alicheza na Namungo FC na Mtibwa Sugar kutoka sare, na moja alicheza na Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania. Na katika michezo hiyo miwili kati ya Namungo na Ruvu Shooting, basi Mtibwa Sugar ameondoka na alama 4. Na katika upande wa Ihefu naye alicheza na Ruvu Shooting vile hivyo hivyo akacheza na Namungo, lakini katika upande wa Namungo Ihefu alichezea kichapo cha bao 1-0. Vivyo hivyo katika upande wa Ruvu Shooting alichezea kichapo, na katika michezo yote miwili hajavuna alama hata moja katika michezo yote hiyo miwili. Na ukiangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unafanya vyema kabisa. Ni kiangalia mpaka sasa Young Africans anaongoza akiwa na alama 7 akicheza michezo mitatu, akifuatiwa na Simba alama 6 michezo miwili. Timu kadhaa ambazo zimecheza mpaka sasa, Kagera Sugar yeye amecheza jana na Geita Gold akiibuka na sare ya 1-1 na kugawana alama 1 dhidi ya wachimba dhahabu kutoka nchini kutoka mkoani Geita. Na ukiangalia mpaka sasa kikosi kilichopo uwanjani cha Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuivaa Ihefu, namba 1 ni Shikalo Duchu Kameta, Isa Ponela Mwihambi, Kitenge Ismail, Mapinduzi Balama, Ilamfya Adam Adam pamoja na Kiziwa. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu. Katika upande wa substitution kuna Laza, kuna Frank, kuna Luseke Kibabage, Nixon Mkele, Chota Nyangi, Sultani pamoja na Mpepo. Lineup ya Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu. Lakini tukiangalia kwa haraka haraka katika upande wa Ihefu kuna Setuba, kuna Mwaita, Mwasapili, Nyonso, Kisu, Odinti, Papishi Shimbi, Loti Chilwa, Mwahundi ambaye ni captain wa kikosi hiki cha Ihefu. Kuna Kibaya. Katika upande wa substitution kuna Fikilini, Simfichemba, Mwalianzi, Ali Mwalianzi, Neva Tegel, Ali, kuna Sadok Goa pamoja na Makapo. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Zuberi Katwila, kikisimamia vyema kabisa kikosi cha Ihefu ambacho hakina alama mpaka sasa, hakina alama hata moja katika michezo miwili iliyopita, na hii ni raundi ya tatu Ligi Kuu Tanzania Bara. Matangazo haya yanakujia mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi tu ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali na matukio yote yatakayojiri hapa katika dimba la Manungu Tuliani. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiwakutanisha Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu. Ni timu nzuri Ihefu, ndio walishuka daraja tena wakapanda kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni mara yao ya pili wakipanda kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Tangu wapande hawajafanya poa kabisa katika michezo yao miwili, wamekaribishwa kwa vichapo, lakini timu ambayo wamepanda nayo ambayo ni Singida Big Stars yenyewe ipo nafasi ya tatu na ikiwa na alama zake 6, hajapoteza hata mchezo mmoja. Ukiangalia Singida Big Stars wapo vizuri kweli kweli. Awali walikuwa wanaitwa DTB, lakini mara baada ya kupanga ligi kuu Tanzania Bara kubadilisha jina kujiita Singida Big Stars. Na hapa tupo Manungu Tuliani, ni live matangazo ya moja kwa moja kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu. Tunarejea kwa ajili ya kukuletea simulizi za dakika 45 za kipindi cha kwanza na matangazo haya na kujibu mbashara kabisa popote pale ulipo na utayapata vyema kabisa. Ungana nasi ili usikose kinachoendelea hapa katika dimba la Manungu Tuliani mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar dhidi ya Ihefu, raundi ya tatu Ligi Kuu Tanzania Bara.